Serikali kimsingi imeweka mikakati ya kitaifa ikiwemo kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuimarisha ulinzi wa mtoto na kuweka mifumo ya kisheria ya kulinda haki za wanawake na watoto. Wanawake na watoto lazima tuwalinde, wapate haki zao vizuri, kama ni masuala ya afya, masuala ya elimu. Serikali imeweka miundombinu, na unajua ukishaweka miundombinu mizuri kwa wanawake na watoto ndipo ambapo familia inaanzia. Kwa hiyo unapata kizazi kizuri, kizazi imara. Kumekuwa maeneo mengine na changamoto, watu kujichukulia sheria mkononi. Kunapokuwa na uhalifu, toa ripoti, toa taarifa, sheria itachukua mkondo wake. Tusichukue sheria mkononi. Hayo yote tuko hapa kukumbushana kuhusu masuala ya utawala wa sheria na msaada wa kisheria. Ndugu, kwa upande wa Tanzania bara, mikoa takriban mitano imefikiwa na kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Mikoa mingine ambayo imefikiwa ni pamoja na Dodoma, Manyara, Shinyanga na Ruvuma. Na huu ni mwanzo tu, tunataka tufike mikoa yote, mikoa yote, watu wajue haki zao, wajue wapi pa kuuliza, wajue wapi pa kuomba ushauri. Na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ilianza kutekelezwa mnamo Aprili 2023, ambapo hadi sasa tumeshawafikia jumla ya wananchi takriban 280,000.
Sisi kama mkoa tumejipanga kwa mambo yafuatayo. Ya kwanza, tutatenga chumba maalumu kwenye kila kata, kwenye kila ofisi ya mtendaji kata, kwenye kila ofisi ya afisa tarafa, kwenye kila ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini hata ofisini kwangu kwa mkuu wa mkoa tuko wazi. Tutaenda kutenga ofisi ili wananchi waendelee kupata huduma hii bure kabisa baada ya kampeni kumalizika. Lakini ofisi za madc tumekuwa na utaratibu wa kutenga siku. Naamini DC wa Bariadi ni siku gani unasikiliza matatizo ya migogoro na unatoa huduma za kisheria? Juma ngapi? Jumanne. Yeye Jumanne anakuwepo kusikiliza kesi mbalimbali na mashauri mbalimbali kwa kushirikiana na wataalamu wa sheria kwa kuwapa wananchi hao. Mimi kwangu siku ya Alhamisi wananchi mnaweza kuja mkakutana na mwanasheria wa mkoa, lakini pia nakuwa na usaidizi pia na wakili wa serikali, lakini pia na mwendesha mashtaka. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu tunawapa msaada huo bure kabisa, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kampeni hii itakuwa endelevu hapa mkoani kwetu Simiyu. Tutajipanga kutumia wataalamu wa sheria tulionao kutoa huduma hii. Umeanzisha huu moto haupoi.
Habari ya ndoa na yenyewe ipo, lakini sidhani kama ni kubwa sana. Simiyu oye! Tuna migogoro kwenye ndoa zetu jamani? Mimi siamini kama ipo sana. Inawezekana ipo hasa kwa nyinyi watu wa mjini. Maana nyinyi watu wa mjini mambo ni mengi. Kule kijijini sisi tunao wawili, watatu, wanne, hata 10 na hamna mgogoro. Lakini nyinyi mkifika wawili, watatu, oh, wanne ni hatari. Migogoro itakuwepo. Wanaamini pia inawezekana migogoro ya ndoa ipo, na kwa hiyo kupitia msaada huu ambao ni ubunifu wa rais wetu tunaweza kusaidiwa pia.